Safi. Hi.
Sikusikii poa.
Hi.
Hii no, si uongee vile unaongea kwa ploti.
Hi. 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 Hi.
Hi. Usiniulize what do I do for a living. Okay, I'm ADHIS JOJO. Joan Adhiambo alias ADHIS JOJO. And mimi ni comedian, si unajua. So I'm a stand-up comedian, actually the best stand-up comedian in Kenya.
Yeah,
Kushinda hadi wanaume. Mimi sitaki kujua watu wanasema nini.
that's true.
So yeah, and mimi pia I'm a singer actually. You won't believe it, but I sing.
Okay.
Watu watasikia tu very soon. And I'm also an actor.
Okay. Please just tell us a little bit about growing up, umezaliwa wapi, how is family?
Nimezaliwa Homa Bay actually. Homa Bay place inaitwa Kagan.
Kagan.
Ndio sasa mwanaume anatoka hizo side. Sasa sijaribu kunikatia. Nimezaliwa Kagan and I grew up ushago tu.
Okay.
Mimi nilikuja Nairobi juu ya comedy, so usianze kunitreat kama demu wa town.
So when is the first time ulidiscover kuwa mazee unaweza ingia in front of the stage na ufurahishe wasee?
I remember nikiwa mdogo, it's not like I realized, people realized for me.
Okay.
So nikiwa mdogo nakumbuka nilikuwa napiganga na babangu story, analala, anaamka, anapata bado naongea. I used to be so talkative by the way. Mpaka babangu ananiambia, ukikuwa mkubwa utakuwa broadcast. I didn't even know the meaning of that. But unajua mimi nikigrow up, I wanted to be a shopkeeper by the way. It's weird, but unajua kuna watoto wengine tulikuwa tunasoma na wao walikuwa na duka.
Why?
So they used to come with sweets na mandazi asubuhi, mi singe afford.
Yeah.
So I envied. Nilikuwa nataka pia sisi tuna. So when I was asked, unataka kuwa nini when you grow up? I want to be a shopkeeper.
Wow.
Yes, but I grew up at home, nikaenda high school nyumbani. Yeah, na nikaenda uni Eldoret Moi. Naona nakaa mkale kiplan.
Ah, unakaa tu mjakale.
So then I came to Nairobi for auditions too.
Okay.
Yeah.
Nice one. How was it trying to audition at Churchill Show, and how long did it take you to find an entry for yourself?
3 years.
Wow.
Yeah, nilikuwa shule, so I used to model actually before nikuwe na tumbo, that is. So nilikuwa na model nikiwa shule and then I used to talk sometimes nikiwa na lecturers. So they said I'm a very good public speaker.
Okay.
And then nachekeshanga watu, si hata umecheka.
Nice one.
So they told me nikuje audition. So I started coming for auditions, lakini unajua ile time una squeeze between studies.
Yeah.
So nikipata kafare juu pia nimesota, najileta Nairobi niende audition. Naambiwa bado, narudi LD, tena narudi Nairobi for 3 years. Then finally, unajua nili defer studies.
Okay.
Nikuje like 6 months that third year, nikuje tu specifically for auditions.
Okay.
Mungu ni nani? Here I am.
Nice one. So did you find time to finish school ama uliacha pending?
Sija graduate. Bado sija graduate, but unajua ukishaguza pesa kidogo unaonanga education.
Ni tricky.
But education is important by the way, because you cannot think well bila kuenda shule.
Yeah, true.
Hiyo nayo ni ukweli.
Yeah. Yeah.
So I'd even tell mtu yeyote ako na talent, usiwahi wacha kuenda shule. I'm planning to go and ni clear stories zangu za education because I was doing 2 degrees.
Okay.
I'm that girl.
Hey, we ni chop.
So napanga nirudi shule nimalize hizo story and then ni graduate. Lakini si nikigraduate nitasumbua Wakenya.
With 2 degrees lazima usumbue. Alafu plus inyaluo, plus inyaluo, degree ya reo, in celeb.
Bwana, me no man can come and approach me with 2 degrees. Plus anyaluo.
Tutakuwa na amani.
Haki ya mtu akuwe na amani.
What is the first ever cash, or how much was your first ever cash made out of comedy?
Out of comedy. Hey, haki don't make me say the story. Niendanga theater, National Theatre kuact. Nikapewa 8,000 ikaibiwa tao yote. Haki.
Pole.
So, you know, my mother told me I'm SDA and you know SDAs hufai kufanya kazi na Sabbath.
Yeah.
And I didn't have a job. So tulikuwa na hii kitu ya kuact. Then I was told niende theater to perform. I was given 8,000 shillings, my first salary. Nikitoka shule. So kuenda kupewa do, mimi kufika tao sijui boy fulani alinipita tu sijui na dawa, akanibia pesa, laptop, simu, bag.
What?
Hey. So kwa supermarket alikuwa anambia tu si nikubebe bag, mimi nikatoa bag nikampea.
Mazee pole.
I went to work on a Sabbath.
So you feel like it's more of a punishment?
Mamangu aliniambia usiende kazi na Sabbath, kama pesa ni yako itakuja tu. Nikazima simu nikawacha akaenda church, nikaenda job. Nilipoteza hiyo do.
So siku hizi ukiitwa gig saa to unaenda ama uendi?
Corona imeweka vitu zikuwe mbaya. Muenda. I go, by the way, I go, but I don't know why, or I don't know if it happens to people, but mostly mimi pesa nimetengeneza on a Sabbath.
Okay.
Haki hazinisaidiangi sana.
So I think you should stop.
Haki I should stop.
Yeah.
Ukiona 40,000 na hii uchumi, unaendea tu.
Tell us about working with Churchill. Kumekuwa na so many stories about, oh, is good, is bad.
He's good.
From your side, how is working with him?
He's good. He's good. It's so awesome. Unajua pale kitu fanya, Churchill recognizes talent.
Okay.
Ukienda huko kama uko na content, be sure you'll thrive.
Okay.
Just be serious, ukuwe mtu unaweza fanya kazi yako poa. Pesa yako utalipwa, kazi utafanya, utaomoka tu.
Okay.
Yes.
Do you feel like Kenyans and the world at large, are they supporting comedy ama in Kenya? Are they supporting comedy ama wamelalia bado muziki na they're feeling like comedy is not that ka wow thing?
Mi na feel they're supporting. Unajua kila mtu na their thing. Because personally, you go ask someone, umewahi watch Churchill Show? No. But some people wanakwanga die hard fans.
Yeah.
So some Kenyans support comedy, some don't.
Okay.
So ni kitu tu iko kwa roho ya mtu. You cannot force like personally, mi si fan wa muziki.
Okay.
Hata sina woofer. So I'm not a fan of muziki. Woofer nataka ni vile sijapata pesa ya kununua, but sina.
So unaweza ambia masponyo watume suggestion.
If they can.
Kwanza home theater juu we woofer ni ndogo kwako, eh?
Theater. So ni hivyo tu. So some people, like personally sipendi muziki.
Okay.
So yeah, some people can love comedy, like I love comedy na kuwatch movie, lakini sipendi kusikiza muziki. So people are different.
Okay.
Yeah.
Unaweza sema what is your lowest moment in your comedy career? Like ile time tu you feel like after today I give up, na your highest.
I mean, I never give up. Hiyo nayo sitaki kukudanganya. Me like, oh, leo imeenda vibaya. Okay, wacha nilale, kesho nitaanza tu. But my lowest that nilifeel vibaya when I went to perform, it was my lowest show, by the way. Ilikuwa show ya Machakos. There is one insect I fear most. Inaitwa, how is it called? That thing that walks like this. Praying mantis. Oh my God. You know, when my mother was scared of it. So nyumbani nakumbuka tuko wadogo because nimelelewa na mom peke yake. Anytime ilikuja kwa hao, anatoroka anaacha watoto wadogo kwa nyumba. So we have to follow her running. So I grew up so scared. So tukienda Machakos, I remember nilivanga koti yangu ya red. Hiyo koti siivai mpaka leo. Na nilishona 6,000.
Aye.
So nikiwa stage, I was like, watu wanapiga nduru na sijaanza kuongea. Kumbe praying mantis ya brown kubwa ilishakuja kwa suti yangu ya red mpya. So mimi kugeuka hivi naona hizo screens kubwa, najiona praying mantis. Nilipiga nduru, nikaangusha microphone, nikasahau mstari zote.
Sorry. Oh.
I never even performed. Mi niliwaambia tu mstari tu like I was talking. I didn't even perform it. That was my lowest show.
Okay.
Yes, but mdudu ilinipitia nikiwa stage. Yeah, that was the lowest. But I never lost hope. Why would you lose hope? Me, I believe, I normally say, so long as there is life in you, there is always a chance for a better future.
Yeah.
So, unaamka tu kesho, you grind.
Okay.
Yeah.
So I want you to like be open about this. Kuna one of your fellow comedians mmekuwa mkiact naye. Rumors has it that you are dating. Is called Okal. Is it true?
Well, Okal tuna date ni vile hana pesa. But we are dating. Lakini nikisema hiyo kitu sitapata sponsor. But it's just there. Lakini nikipata mtu ako na pesa, nitamwacha.
So how do you manage to be in a relationship and also follow your schedule, yeah, doing the skits?
Well, siku yenye tumekosana hatushoot.
Wow.
But mi husema hivi, for people who are dating and acting or doing work together, Usiingize feelings kwa job.
Yeah.
I stopped doing it. So when I know tuko na job like kushoot the next day, na make sure leo hatujakosana. But unajua wanaume wanakuanga na issues. Lazima kuwe na nyumba ndogo mahali. So you will always quarrel.
Nini na inspire skits zako?
Nini nice. Hey, hiyo swali inakaa kidogo lakini ni ngumu. I don't know, by inspiring you.
Is it a daily thing that you see around the society?
Actually, yes. It's a daily thing plus things I've personally gone through.
Okay.
It's things I see people go through, things I watch, things I read, things I also zenye pia mi nimepitia.
Okay.
So yeah.
There's one thing people don't know about you. You are a great script writer.
Yeah, I'm actually, mimi ni mbaya.
Tell us about it.
Lakini naandikanga usiku. I'm not creative during the day. Kuna watu kwa plot yetu wanaweka ngoma sauti ya juu, wanapiga kelele, so you cannot concentrate.
Yeah.
Unangoja walale saa 6 uanze kuandika script.
Okay. So is there any series that is coming ama?
Yeah, actually, hey, well, this is going to be a bang. Wakenya, me, I don't care what you will say. It will be the best. Nilikaa chini nikaandika. Na akili yangu hakuna creatives wamekuja ati oh, sijui this was a team. It's my own. Kuna series nataka kuwaletea YouTube, sitawasumbua.
Nice one.
Oh, yeah. It's dropping as soon as possible.
Na nice.
Yeah.
Script yako ya kwanza uliuza pesa ngapi?
Nilipewa 30,000 shule. I remember there was an assignment we did when I was in school.
Yeah.
So it was about sijui discrimination of women something, sijui what in Kenya. So I actually wrote the best script. And then when I did, si ilikuwa cut. So lecturer akirudishia kila mtu pepa yake, mimi aliniambia yangu hawarudishi. She just gave me, I've even forgotten her name. She just gave me 30,000. Alafu akanipea Infinix. Unakumbuka ile time Infinix iliingia?
Infinix na campus.
Mazesi nilikuwa princess wa shule. You don't know. So I own an Infinix, by the way. It had the best camera hiyo time. So yeah, na hiyo 30K. So nilikula tu and then ingine niliuza 200 Gs.
Okay.
Lakini time nilijanjaruka nikarealize it can make more. Now I'm just compiling them for my own, for my YouTube channel.
Okay. Nice one.
Yes.
Tell us about COVID. Mazee, COVID imeharibu the industry.
COVID imeharibu industry.
Personally, how has it affected your life and umelearn lesson gani from it?
You know, as a Luo, I shouldn't even say COVID imeni affect. Ati that question is inappropriate. Ni kama kuuliza, ni kama kwenda Kisumu, kuanza kuuliza mtoto wa Kisumu, ati explain for us the effects of poverty. How? We don't have personal experience. How do you say something you have not experienced? Lakini wacha niongelele wa Kenya. Mimi sijani affect.
And maybe comedians at a large.
Yeah, okay. Enyewe that was a joke. Corona imetufanyia ile kitu. It as in our lives, it's not the same.
Yeah.
Because unapata at the same time you have to reduce your expenditure ndio you go longer.
Yeah.
Hakuna gigs literally. Me, I don't even remember the last time nilienda kuperform. Hakuna gigs. Unapata sahi kama ni wedding, they prefer juu watu wa wedding wenyewe pia hawana dopoa, they even prefer to not call an MC or something, and their parties hazifanywi, na huko ndio tunachanganga do.
Yeah.
Ulipie rent the whole year, the next year. So they are no longer there.
Okay.
But still tumefind ways za kusurvive.
Okay.
Yeah.
Nice one. Nataka, is it true that there are cartels in the entertainment industry as a whole? Kuna selective wanapendwa, then there are those yenye hawasapotiwi in a way.
Sio ati kutosapotiwa. I'll tell you this. Unaona hata mimi I've been telling you the way I've been struggling with my Instagram page and YouTube nipate content. Mtu asicomplain akui supported. The time Kenyans will support, will inaitwaje? Will support you.
Yeah.
They will support you.
Okay.
Kuna kwanga na level ukifika, you'll be supported no matter what content umetoa hapo nje. So you don't complain, ni hiyo level hujafika. Hata mimi social media wise, I'd never say, "Oh, I'm really thriving," no. But I know hiyo level itafika, support itakam peke yake. Because if something is good, Kenyans will support it. So unajua hivyo.
Yeah, true.
Yes. But then it's so hard kustruggle as an upcoming artist kufika pale mbele. It's hard. But what you do, you never lose hope.
Okay.
Ni vile sasa, but kitu ingine I tell people, mi hupenda kuwa honest. Sometimes huu Mungu vitu zingine unaacha kwa mkono yake, because sometimes maybe kwa mkono ya Mungu aliandika hautawahi omoka na usanii.
Okay.
So you might even try it for 10 years. If it was never your thing, it's never.
It's never your thing.
Hiyo nayo ni ukweli. So you cannot blame anybody ama ujichukie. But if it was never, if it was meant to happen, it will happen.
Yeah. Okay.
Yeah, it will happen.
What's your favorite dish?
Samaki, ya unauliza. Samaki na mrenda na ugali. You have killed me totally.
Rating your cooking skills, 1 out of 10.
Ati one over ngo?
1 out of 10.
10.
10.
Mina 11.
So after interview to branch.
Mazembe I cook well. Mi napika. Hakuna dem anatoka Kisumu utaipata juu kupika. That one I'm 100% sure of, unless alilelewa Nairobi.
Yeah.
Sisi tumegrow ushago. I know how to cook. Utakuja uconfirm.
Nice. Hii question ni tricky in a way. You have a boat.
Ango?
You have a boat.
At home?
No.
Oh, it's a question. I have a boat.
Yeah, it's a question. A scenario per se. Then unafaa kubeba mse moja tu kwa hii boat to cross to the other side. You have Eric Omondi and you have Jesse, the comedian. Who do you take on board?
Who do I take on board? Eric Omondi and Jesse. I'm only supposed to carry one person.
Yes.
I mean, nitabeba Eric. Nitabeba Eric Omondi.
Reason?
Ati?
Reason?
Blood is thicker than water. Die hard.
Yeah.
Nitabeba Eric, by the way.
Okay.
Yes.
So Jesse asikatch though.
Jesse asikatch plus. Unajua Eric Omondi is not married. Jesse amechukuliwa. So even if you are looking at, maybe you never know when God wants to bless you.
Other factors.
So I will carry someone without a wife.
Advice to any upcoming female comedian. What is your advice?
Wawache ile notion ya, oh, mwanaume wewe. Mimi when I came to the comedy industry, sikuwahi fikiria ati, oh, I'm going to compete with female comedians.
Yeah.
Mimi wale comedians walikuwa pale wote, whether male or female, I was like, hey, me I'm better than all of you, hata mseme nini.
Okay.
So I'm coming to do better.
Okay.
Me, I always say that. I don't know if it is bad, but unajua mimi since I grew up, nikiwa hata shule na students wenzetu, so I'll look at them, mtu amepata 80 kwa maths, nimepata 70, so nitamwangalia tukikaa class, I'm like, sasa huyu amepata 80 ananishinda na nini?
Yeah.
Nitamshinda. I've always done it, sikudanganyi. So I'd go and say, hawa wananishinda na nini? Nitafanya hiyo kitu wanafanya na niongeze.
Yeah.
So never lose hope. If you know you're good in something, work hard, achieve it. Mimi, I never knew I could perform.
Okay.
Nilikaa kwa mirror 3 months. I'd go home, alafu nikaa hapo najiperformia kwa hao. On a serious note, I'd perform for myself. Niangalie, ah, hiyo sikupenda, tena nianze. Even without clothes sometimes. Mpaka nika make it. So nothing is impossible. So long as uko na uhai, make sure you aim for the best.
Okay.
Ukienda mahali sema mimi nataka kuperform vizuri kushinda watu wote. You do it, trust me.
Yeah. True.
It has always worked for me.
True.
Yes.
So because this is a thriving Luo show, what is your best Luo quote?
Chien ok yany.
Meaning?
You cannot abuse behind. How do I say? As in place usitusi mahali umetoka.
Okay.
Yeah, you never know what will happen. Ni kama I say, maybe someone helped you. I've seen it happen.
Yeah.
Someone helped you, maybe you didn't have a house or what, and then one day you get a job, umdharau.
Okay.
Your job, you may lose that job ukuje wakusaidie tena.
Urudi kwake.
So chien ok yany.
Okay. Yeah. Nice one.
Yes.
Mazee, tuambie social media pale zako zote na ambia wasee mazee wa follow.
Mazee, mimi msiniulize Twitter. Twitter has refused me. Imenishinda. I don't know how to post on Twitter. I'm trying. So, but social media pages zangu zote ni @ADHISJOJO zote. YouTube ADHISJOJO. Aki muende msubscribe YouTube channel yangu mazee. Ni mimi tu hamtaki nikule na YouTube.
Mazee.
Yeah, na nimepanga kununulia gari. Facebook ni ADHISJOJO and then Instagram pia ni ADHISJOJO.
Okay.
Yes, hakuna comedian mbele, it's just purely ADHIS JOJO.
ADHIS JOJO.
Yes. Juu kuna kwanga na counterfeit accounts pia.
Oh, yeah.
Not, unaona mtu anajiita ADHIS JOJO comedian. That's not me.
So yako ni simply ADHIS JOJO.
Utaangalia ule ako na followers wengi ni mimi, ni mimi.